Lakini mtaalamu wetu nilifurahi sana, alisema maelekezo au standardi za category 4 ndio category ya mwisho ya CAF, lakini yalitoka 2022. Sasa mawazo ya kujenga uwanja huu yalianza 2021. Kwa hiyo kumbe wakati wanawaza hawakuwa na masharti ya CAF. Kwa masharti ya CAF yamekuja mwaka mmoja baada ya, na hii ndio latest instruction kutoka kwenye shirikisho letu la mpira ambalo linakagua na kuweka standardi za viwanja. Mheshimiwa mtaalamu ametupitisha pale. Uwanja huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio boksi. Viko viwanja vinajengwa kwa njia ya boksi, vingine vinajengwa kama sufuria. Sufuria unakuta tu pale katikati limekaa, lakini uwanja wetu huu ni miongoni, nadhani kama sio uwanja namba 1 kwa Afrika, basi utakuwa ni miongoni mwa viwanja vitatu bora vilivyojengwa katika bara letu la Afrika vyenye inspiration au motive inayoreflect uhalisia wa maisha na jiografia ya eneo husika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mlima Kilimanjaro ni historia ambayo haiwezi kufitika. Kwa hiyo mtu akija atauona Mlima Kilimanjaro kupitia uwanja wetu wa hapa Arusha. Lakini la pili, huwezi kwenda duniani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usitambue nafasi na kabila lililotunza utamaduni wake kama kabila la Wamasai. Mtu akija hapa ataiona simbo na alama inayotambulisha utunzaji wa utamaduni na kabila letu la Wamasai ambalo limeendelea kutuheshimisha taifa letu la Tanzania. Lakini kama ilivyo ada, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuwa na madini ya Tanzanite yanayopatikana Tanzania tu, na yenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu yameonekana kwenye hili eneo. Kwa kumalizia tu katika hilo eneo, viwanja vyetu vingi tulivyo navyo havina sehemu maalumu ya watu mashuhuri. Mtu kama rais ni kiongozi mkubwa. Uwanja huu umemtambua na kumpa nafasi yake. Na unavyoona zile taa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio taa zinazoonekana tu sasa. Nyakati zote za usiku wakati mechi zinachezwa, taa hizo zitakuwa zinaonekana duniani kote. Kwa hiyo tukipiga hata droni wataona nini kinaendelea katika uwanja wetu. Na taa bado zinapika ujumbe ule ule tuliosema wa bendera yetu, utamaduni wetu, utajiri wetu wa madini pamoja na mlima wetu Kilimanjaro. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunavyo vyumba vya VVIP 8. Hivi tutavidedicate kuvipa majina ya viongozi wetu mashuhuri waliofanya kazi iliyotukuka ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na mimi bila kumung'unya, na jina lako litakuwepo. Kwa kuwa umefanya kazi ambayo naiona, Mheshimiwa Waziri Ulega atakumbuka hapa na waziri mwenzangu wa TAMISEMI kwenye kamati kuu, hata swala la ulipaji wa mchango lilichelewa, lakini yeye amelisukuma akiwa waziri wa fedha, na alivyokuja kuwa waziri mkuu kagonga muhuri wa moto na hela imetoka kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtu wa namna hiyo anasema mnyonge mnyongeni, na kipindi cha miaka hii hatunyongi mtu mwenye haki. Kila mwenye haki anapewa, hakuna kunyongwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwenye haki yake anapewa nini? Tuweke kumbukumbu ya kazi njema ambayo umeifanya mahala hapo. Lakini pia tutakuwa na vyumba vya wale corporate 13, na vyenyewe kwa kuwa nchi yetu ina wazalendo wengi wazuri, na kwenye mkoa huu wa Arusha wako watu mahiri walifanya kazi nzuri. Mzee wetu kama Moringe Edward Sokoine, lazima jina lake liwepo mahala pale kama sehemu ya kumbukumbu ya watu waliojenga heshima ya mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisiwe na maneno mengi zaidi, lakini tumeweka maeneo 19 ya biashara mbalimbali. Tunataka watu wakimaliza kuangalia, kwa mfano kipindi cha half time, ukimaliza tu pale unasubiri zile dakika za mapumziko, angalau kale ka break kale ka kupata snack, watu wasiende kurundikana sehemu moja. Manake watu wanasambaa kwenye maeneo yao ya karibu, wanapata zile huduma, wakiwepo na baadhi ya wafanyabiashara ambao kamati ilitoa maoni yake ya kwamba ni muhimu pia wafanyabiashara wasiwe kama uwanja wa Mkapa, unawakuta wote wako nje pale wanauza jezi za Simba na Yanga pale zinapigwa vumbi. Huku tumeamua kuweka utaratibu mzuri wa kutambua pia namna ya kuaccommodate wafanyabiashara wetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani tuna parking za gari zaidi ya 198 kwa VIP, lakini kwa nje tuna parking ya magari zaidi ya 5,000 ikiwa pamoja na kuunganishwa na stendi itakayoweza kuwaleta watu kwenye uwanja. Magari yanashuka, watu wanaingia uwanjani na wakimaliza wanaondoka kwenda kwenye shughuli zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye barabara tumeambiwa, lakini barabara zetu zote tatu zinakuja kumalizika kwa njia nne kuja kuwaleta hapa. Manake hakutakuwa na usumbufu tena wa watu kukaa kwenye foleni ya barabara moja na ikiwa imefungwa. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tulimsikia waziri wetu wa ujenzi kwenye majibu yake ya msingi bungeni kwamba mkoa wetu umetengewa taa zenye thamani ya bilioni 20. Kwa hiyo Arusha itawaka kila kona. Na nadhani serikali ya awamu ya sita imeamua kutupunguzia washirikina, kwa sababu mshirikina mara nyingi anakaa gizani. Lakini watu wa taa, ukisikia taa maana ni mji wa nuru. Kwa hiyo tutaubadilisha Arusha pia utakuwa ni jiji lenye nuru, kwa kuwa tutakuwa pia na taa katika nyakati zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natamani kusema asante nyingi sana nikiwa kama waziri mwenye sekta ambao kwa kweli nimewakuta watendaji wa wizara wamefanya kazi kubwa. Nimelisi ofisi kutoka kwa Profesa Aidan Kabudi, waziri wetu sasa hivi wa Bunge, Sera na Uratibu, kwa kazi kubwa aliyoifanya akishirikiana na naibu waziri wetu Mwana FA na katibu mkuu wetu ndugu yangu Gerson Msigwa, lakini na timu nzima ya wataalamu wamefanya kazi kubwa. Mimi kazi yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kukaza tu spana mahala ambapo panalegea legea kuhakikisha tunapata matokeo makubwa. Lakini shukrani zingine ni kama Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha, naishukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Barabara hizi hazitaondoka na AFCON. Baada ya AFCON wananchi wa jiji la Arusha wataendelea kunufaika nazo na kuchochea shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shukrani hizi zimfikie Daktari Samia kwa wema wake na mapenzi yake ya kubadilisha jiji letu la Arusha. Nafahamu pale mchana tutapata nafasi ya kuongea, lakini naelewa moja ya kazi kubwa unayokwenda kuifanya leo ni pamoja na ulipaji wa fidia wenye urefu wa barabara ya kilomita 9.1 ikitoka Kilombero kuelekea Kisongo yenye njia 4. Hii ni historia kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wananchi wa jiji letu la Arusha. Lakini kutoka pale Mbauda kwenda mpaka kwa Mlombo kwenda mpaka kule Bondensite, na kutoka kule Mushono kwenda mpaka bypass kwenda mpaka Kisiriani kule, kwa kweli pale wananchi wanasubiri. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana tulikuwa na ndugu yangu Waziri Ulega pamoja na kamati ya ulinzi wa usalama walipita, tukakubaliana tuweke mahala ambako ikitokea wakumbuke ya kwamba Waziri Mkuu alikuja hapa na mambo yalianzia kwenye ile eneo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru tena wewe kwa ratiba yako ngumu. Tulikuwa wote jana bungeni, ukakimbia kwenda Kigoma, umefanya kazi nzuri na nilifurahi kukuona ukiwa kwenye uwanja ule wa mpira ukiangalia mechi pale. Leo umelala Kigoma, umeamkia Arusha. Unachapa kazi na ratiba yako ni ndefu. Kwa kweli tunakuombea Mungu akupe afya njema, akupe uwezo wa kuendelea kuitumikia taifa hili na kumpa heshima Daktari Samia Suluhu Hassan aliyekuamini na chama chetu cha Mapinduzi kuwa kiongozi na msimamizi wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya maneno hayo marefu, sasa sio mafupi, niombe kuchukua fursa hii kwanza kukukaribisha upate kutupa maneno yako na maelekezo yako, lakini na pili kukagua kile kilichosemwa pale, tusije tukakuuzia mbuzi kwenye gunia, ukaone